Hello guys, leo nakuja na kitu kingine. Ni kitu ambacho kitakushangaza pia kwa njia ambayo nitaitumia, utaona kama ni kitu ambacho hakiwezekaniki, lakini guys, anything can happen because this is the football, it stand with strategy, okay? So we need to follow that strategy and to make sure that we are going to make a profit, guys, okay? So I have a new trick to find a correct score, guys, okay? If you want to predict a correct score at least for one game or two games, you are safe to go and you are good to go, guys, okay? Kwanza kabisa napenda nizungumze na wale ambao wageni kwenye channel hii, wangeweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi wawe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification kila nitakapoweka video, basi wao watakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata notification. Trick ninayokufundisha leo ni trick ya correct score, lakini pia itakupa mwongozo wa 85% kutabiri straight win. Unielewa vizuri sana. Yaani hii trick itakupa mwongozo mzuri wa kuweza kutabiri straight win, yani ushindi wa moja kwa moja. Lakini the first strategy, correct score, okay? Kwanza tunakwenda kutabiri correct score, lakini correct score ndio itakupa wewe mwongozo wa kuweza kutabiri ushindi wa moja kwa moja. Na huo ushindi ni kusii tu usiwe mwoga, ila ninakushauri utest kwanza uone jinsi inavyofanya kazi, ndipo uweze kuiamini kwa 90%. Maana yake ni nini? Kwamba unajaribu hiyo strategy ikiwa umeweka hela kidogo, unaangalia kwamba inaendaje, alafu ndipo uweze kuweka pesa ya kutosha. Sasa kitu ambacho pekee ambacho kitaweza kukupa mwongozo au kukusaidia, kama kawaida mimi nipo nje ya account, yani mimi napenda hata wewe nikushauri uwe kwanza nje ya account ndipo uweze kufanya vitu kama hivi. Nilishaelezeaga sana kwa nini, okay? You must be out of your account to stop the robot that cannot spy you when you are out of your account, because if you are in your account, robot can change the odds to lie you, okay? So I need you to understand this first. Kitu ambacho pekee nataka nikuonyesha hapa, kwanza kabisa tuje kwenye matches kama tunavyokujaga, lakini hapa kwenye market tukishagusa tunakwenda kurotate kwenye over and unders. Guys, tunakwenda kutabiri kwa kupitia over and unders, correct score, sawa? Over and unders, una locate kwenye over and unders. Labda kwa wale ambao hawajajua, acha niwaonyeshe, maana tupo tofauti. Utagusa hapa kwenye market, alafu utalocate hapa kwenye over and unders, uta apply. Baada ya kuapply tayari, tunakuja kutafuta baadhi ya odds kwa hii game. Acha nikuwekee mfano. Kuanzia goli 3 kushuka, kuanzia goli 2 kupanda juu. Yaani ukiona tu wameanzia kuanzia over 1.5 kama hivi, alafu na under wamekuanzia 3.5 kama hivi, na odd zinalingana, yani utofauti wa odds sio mkubwa. Yani kama hapa 1.27, huku 1.26. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba uwezekano wa kutokea goli 2 kwenye hii game ni mkubwa, sawa?
ni mkubwa kupata over 1.5, kutoka over 1.5 kwa hii game ni mkubwa mno. Sasa nini ambacho kifanyike? Tukija tukiunganisha na hii inatupa majibu kwamba is very hard, ni ngumu kutokea goli mbili. Tunaona hiyo ni odi 3, manake ni juu sana kutoka kwenye 1.27. Okay. Sasa hapa acha nikuonyeshe game ambazo mimi nimeshazifanyia analysis tayari na nimeshazichambua, nimeshapata matokeo yake. Game ya kwanza ni hii hapa. Tunaona kuna Senegal na Burundi. Yes. Tazama. Afu tazama utofauti wa odds, moja ya 30 na moja ya 29. Only one point, okay? Kwa hiyo hapa nini kinachokwenda kutokea? Maana yake kwamba mmojawapo hapo atashinda 2-0, mmojawapo atashinda 2-0. Sasa sijui ni nani, ili kujua sasa mpaka uingie ndani, yule atakayekuwa na odi ndogo ndiye atakayeshinda 2-0. Yaani odi ndogo dhidi ya mwenzake ndiye atakayeshinda 2-0. Sijui unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kama atashinda 2-0, manake ana uwezo wa kushinda full time. Hata kama hatafikisha goli mbili, manake atashinda hiyo game. Sasa nini cha kufanya? Hii trick tunaitumia. Baada ya hapo tunagusa timu. Ukishagusa timu kama tunavyoona hapo, tunaona wa ugenini ndio mwenye odi ndogo, si ndio? Maanake hii game wa ugenini anashinda. Ushindi wake ni upi? Ni 2-0. Kumbuka kule tumesema kwamba ni 2-0. Kwa hiyo ushindi wake huyu wa ugenini atashinda ngapi? 2-0. Sasa twende tukatafute uthibitisho. Uthibitisho kwenye both team to score. Tunaona both team to score ina odi kubwa sana, maanake haijatupa sisi uhakika wa kwamba itatoka GG kwenye hii mechi, sawa eh? Yeah, have not a chance to happen a both team to score for this game. Kwa hiyo kama hakuna nafasi ya kuweza kutokea GG, maanake tunapata uthibitisho ya kwamba wa ugenini atashinda 2-0. Okay, twende tukatafute namna nyingine. Twende kwenye ile ambayo tunaitumiaga goals, ambayo ndio inatupaga mwongozo. Tunaona wa nyumbani kupata goli moja ana 2 ya 14. Yes, it is very hard to happen a one goal for this match for home team. It's very hard, but because of football can happen. So we need to know this is a football. We are making a prediction, okay, by using a strategy. Kwa hiyo tunafanya utabiri kwa kutumia kanuni. Sasa tukiangalia huyu sasa, yes, ambaye ni wa ugenini, tunaona hapa ni kweli ana opportunity ya kupata goli mbili over 1.5. When you see the odds started from 1.60 downwards, okay, it's very easy to happen a two goals for that match for away team or per each side, okay. Sasa hapa nahitaji kujua, nahitaji wewe ujue kitu kimoja kwamba hii game Senegal ana uwezo wa kupata goli mbili. Uwezo wa kupata goli tatu, strategy inatueleza but not happen a three goals for away team. Sasa because of strategy, kama litapatikana goli jingine, maana yake ni kwamba because of football, kwamba imetokea either kuna mtu ameteleza, either mtu amefanya jambo lisilokuwa la kiungwana, imewekwa penalty, au mtu kapunguzwa kwa kadi nyekundu. Yes, hivyo viko nje ya uwezo wetu sisi na viko nje ya uwezo wa strategy zetu ambazo tunazitumia. Hilo unatakiwa ujue. Kwa hiyo tunaona kwamba ugenini ndio ana uwezo wa kupata goli mbili. Okay, let us find a correct score option then to see. Acha tutafute option ya correct score tuone. Yes, tunaona odd ya correct score 2-0 ambayo ni hii, ina 3.85. Yes, 2-1 ina odd 7 kamili.
Nini maana yake? Ni kwamba bado hawajatupa nafasi ya kwamba wa nyumbani anaweza akascore at least a one goal. Hiyo nafasi hapa haipo, manake odd 7 ni nyingi ukilinganisha na odd 3 za ugenini kwa correct score. So which means this match will end at 2-0. So if you understand this strategy, I'm sure that you can find your correct score, the best correct score, and you are going to make a profit, guys. Okay, so if you use only single game, you are good to go, or you combine at least two games, you are good to go. Sasa acha nikupeleke kwenye straight win hapa. Tunaona tayari 1:30 ina uwezekano mkubwa wa kupata matokeo, japokuwa hizi International Cup of Nations zinakuwa ni ngumu sana kuzitabiri. Yes, it's a true, ni ngumu mno, ni kweli ni ngumu mno kwa sababu huwa hazitabiriki. Wanakutana watu ambao hawajuani, kwamba ni mlolongo tu wa kuangalia anachezaje na mimi nifanyeje nipate ushindi. Kwa hiyo wanakuwa hawajuani kivile, sawa eh? Ni ngumu, lakini mimi nasema we are good to go with this. Even if is tough match, we are going to make a profit. Okay, let us look another game that I choose. Yes, that I chosen, India versus Syria. Tunaona tayari hapa odd ya ugenini ina 1 ya 70, 3 ya 45, 4 ya 40. Okay, achana na hiyo. Tunakwenda sasa kwenye ile sehemu yetu tunaitumia. Tunaona hapa overs and unders ambayo tunaitumia, over 1.5 ina 1 ya 31, under 3 ina 1 ya 22. Yes, there is little different, kuna utofauti kidogo sana hapa. Utofauti wake ni wa point 9 kama sikosei, point 9. Okay, sio mbaya, sio mbaya kwa sababu bado zimekaribiana, na tunaona hapa, acha nikuonyeshe, tunaona hapa under 2.5 maanake goli 2 kushuka chini ina 1 ya 67. 1 ya 67 ni odi kubwa kwa under 2.5. Kwa hiyo inaweza ikatoka, lakini because of football, kwa sababu strategy hainiambii hivyo. Strategy inaniambia kwamba hii inaweza ikatokea kwamba magoli kuwa chini ya mawili. Sasa nini tunatakiwa kukitazama tena hapa? Twende tukatazame kwenye both team to score. Okay, tunaona both team to score hapa. Yes, odd iko juu, 1 ya 90, yes, na 1 ya 70 no. Nini maana yake? Ni kwamba bado hawajatupatia nafasi hapa ya kwamba huyu wa nyumbani anaweza akapata goli. Kwa hiyo hapo tushapata kwamba kumbe huyu wa ugenini ana uwezekano wa kushinda hii mechi na ushindi wake utakuwa ni goli 2-0. Tumeshapata majibu hapo, goli 2-0. Kama goli 2-0, kama unataka safe safe kabisa ni hii hapa, double chance ya 2x. Ni safe kabisa kabisa kabisa. Hapo utakuwa unanielewa vizuri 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 mno. Sasa nini tunakwenda kuangalia kingine? Tunakwenda kuangalia per each side. Yes, over 0.5 for home team 1.57 is a very high odds, because I told you whenever you see 1.3 going down for over 0.5, your best odds, you can choose that. But if you see higher than that, is not safe for you. So can happen over 0.5 for this match or might not happen, but the chances here might not happen at least a one goal. Okay, so we are going to look at this option. It seems like It's very hard to happen over 1.5, okay, because of this odds is high, 1.90, but for this game will happen because of something behind of this match, okay? Kwa sababu ya kitu kilichojificha kwenye hii mechi inaweza ikapatikana hiyo goli 2 kwa away. Lakini pia nataka ufuate hii strategy niliyokueleza, overs and unders. Hii itakusaidia mno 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 mno. Maana yake kuanzia goli 3 kushuka chini ina asilimia kubwa mno. 1 ya 22 maana yake ina asilimia kubwa mno. Tunazungumzia kwa almost hapa ni asilimia 98, okay, kwa hii odds kama utafanya calculation. Sasa hapa tukienda moja kwa moja tunapata odd 5 ya 50. Yes, 2-0 for this odds is very good. 5.5 is very good. 5.50. Yes, you are good to go. When you choose 2-1, 6.25. Yes, it's very high. It's near odds but is not favorite odds. Sio odd ambayo ni nzuri sana kama utaichukua ya ugenini ishinde 2-1. Yani sio odd nzuri sana hii 6.25, sio odd nzuri. Kwa hiyo maanake inaweza ikakufelisha, either akascore 2-0 wewe ukawa umefeli tayari, either ikawa 1-1 tayari wewe umeshafeli tayari. Sio odd nzuri sana hii. Yes, sio odd nzuri, lakini odi 5 kwa 2-0 huwa inakuwaga nzuri. Sasa acha sisi tuchague hii 2-0 tuone itakuwaje. So here we have 20 odds for two games, 20 odds. Okay, let us try for this. Let us try kwa 25 inakuja 460,000 na okay, don't worry. Kama utapenda unaweza ukaweka single hii, inaweza ikakupa matokeo. Inaweza ikakupa matokeo. Acha nikupe booking. Hii ndio booking code. Kama utaweza kutaka kuijaribu hii kabla ya kujaribu kuchambua we mwenyewe ni vizuri zaidi, kwa sababu unachukulia uzoefu hapa. Sasa kama we ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KAREGESA, basi uwai mapema sana kugusa hiyo subscribe na uguse hiyo alama ya kengele ili usipitwe na video ambazo nitakuwa nazipost. Maanake nikiposti tu wewe utapata notification, utaiona hiyo video kwa wakati kabisa. Thank you so much.